Alikuwa hapa anapeana analysis ya jina, usijue mambo mengi, siwezi kusema mambo ya jina. Ngoja nikupatie analysis. So kuna mtu amekuwa hapa akakuja akazungumza mambo ya nini ya one term na numbers. I want to take this time to give you the profile of what we expect in this country in the coming elections. Kuna mtu amezungumza mambo ya Nakuru. Ukitaka kuangalia Nakuru, indicator Nakuru mahali inaenda, uangalie senator ni nani, governor ni nani, women rep ni nani. Wale watu wote wa governor, senator na women rep ni watu wa mlima. So Nakuru is already sealed out. But now mimi kama mtu wa one term niko na wasiwasi ya hiyo one term kutoboa mbele. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nataka kupeana, bwana Spika, unipe dakika 2 nipeane figure yote on what I perceive Kenya inaenda kuvote kura in 2027. Starting with Rift Valley, Rift Valley iko na about 6.5 million votes. Out of the 6.5 million votes, ondoa 1.5 million votes ambayo inaenda side ya mlima. Starting from Nakuru auende kule mahali pale kama Kajiado hapa na kwingine kama Eldoret. About 1.5 million itavote side ya Nakuru. The remaining 5 million votes is solely behind Ruto. That means that Ruto is starting point with 5 million. On Nyanza, issue ya Nyanza, mtu akikuja kuambia kuwa Nyanza iko two term is wasting time. Nyanza already has decided. The simplest the minority of the members from Nyanza who are going to vote two term, are, I mean for one term, are very few. Ukianza from Kisumu, go to Homa Bay, go to Siaya, go to Migori, those people have already decided themselves. Ndio maana unakuja unapata about 1.8 million votes going towards the two term. Sasa ukichukua 5 million plus 1.8, already we are having about 6.8 million. Now when you go to Coast Region, starting from Taita Taveta, uende Kwale, uende Mombasa, uende Kilifi, uende Tana River, uende Lamu. Those guys, ukianza asubuhi breakfast, lunch, jioni supper, they're singing Ruto Ruto two term. That is another 1.8 million. Now when you take 6.8 plus 1.8 million, that makes to 9.6 million. With 9.6 million, unarudi wapi? Northeastern. Northeastern, the same thing. With 1 million votes, that makes to about 10.6 million votes. Now with 10.6 million votes, that is the starting point. Now our first battleground will be in Western Region. Western Region wanangoja kitu kimoja. Who is the flag bearer wa hiyo United Opposition? The chances are very slim for Sifuna to be given as the flag bearer. Failure to give Sifuna, remember Western Region yote itaenda kwa Ruto. And that makes it about 10.8 million. Ndio mimi nataka kupeana hiyo hesabu. Ukikuja kuangalia hapa Nairobi sasa. Nairobi is not even the battleground. Normally, mimi nimerudi nikisema mimi ni mtu wa one term, lakini hapa baridi imenishika, hakuna njia kule kwingine kutoka kule. So hapa niangalie hapa Nairobi. Normally Nairobi has been voting 50%, 50%. For this time let us give 60% side ya mlima. With 60% of the 2.4 million, we are talking about 1.3, 1.4 million. The remaining 1 million, ukikuja ongezea Ruto 1 million, you are making 12.6 million. Sasa wewe ukizungumza mambo ya one term, unazungumza unapata kura wapi? And that is what you're seeing. That's the figure we're talking about. Asante bwana.